Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu ni kukaribishe katika uwanja wa Mau A ambapo kulikuwa na mchezo wa mapema majira ya saa 8 kamili za mchana ambapo klabu ya KVZ walikuwa wakipepetana dhidi ya klabu ya Chipukizi kutoka pale kisiwani Pemba, na mchezo huu umemalizika kwa klabu ya KVZ kuweza kuwachabanga klabu ya Chipukizi mabao 4-0. Nimebahatika kuzungumza na nahodha ama team captain wa klabu ya KVZ ambapo atauzungumzia mchezo kiujumla. Labda team captain, tumeona kwamba ushindi wa kishindo dhidi ya klabu ya Chipukizi, ingawa tayari Chipukizi wameshashuka daraja wakiwa wanaburuza mkia. Labda ushindi huu kwenu umesababishwa na nini?
Mimi nahisi kwanza, mimi nafikiria kwenye mpira bwana, kwanza hakuna matokeo ambayo ya rahisi rahisi. Hicho cha kwanza. Alafu cha pili kwenye mpira hamna kwanza sijui mtu kashika daraja huyu yuko juu, no. Kila mechi inakuwa finali tu. Zidi kwetu sisi. Sababu kwanza tupo kwenye nafasi mbaya ujue. Inawezekana pia tukashuka daraja. Tunaona kwenye msimamo ulivyo pale tuna pointi 35, leo tumefikisha pointi itakuwa 38 hizi. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana tu kila mechi finali, kwa sababu isitoshe kama hapa sasa hivi tupo kwenye kuzuia daraja. Lakini aim yetu kubwa kama KVZ Club yani ni kwenye FA Cup baadaye ambayo ndo itaendelea kuchezwa, si ndio? Kwa kifupi hapa sasa tupo yani kumaliza mechi zetu hizi hapa ili tubaki timu ibaki daraja, tupambane kwenye FA.
Labda mikakati, mipango yenu kuweza kuhakikisha kwamba timu inasalia kwenye ligi kuu ipo vipi?
Mikakati ndo kama hivi. Huu ndo yani mwanzo ulikuwa juzi tu ndo tulianza kwa boys tumeshinda goli 2, hii tumeshinda goli 4. Nafikiria Alhamis tupo na Malindi pia, watu waje waangalie mechi nzuri kuliko hata hii ya leo.
Nikushukuru sana na.
Asante.
Huyo alikuwa ni nahodha wa klabu ya KVZ ambapo hivi punde tumemalizia kuzungumza naye akizungumzia mchezo kiujumla na harakati za kuweza kujinusuru na wao wasiweze kushuka daraja. Lakini nimebahatika kuzungumza na nahodha wa klabu ya Chipukizi baada ya kupokea kichapo cha mabao 4-0. Labda tumsikilize ana kipi cha kuzungumzia ukizingatia tayari wamesha shuka daraja. Na nahodha, labda mchezo kiujumla unaonaje?
Mchezo mzuri tu, ila kiufupi yani marefa hawako fair. Kwa sababu si ratiba inaonyesha nini tuko mtu wa mwisho. Lakini watuchezeshe fair kwa sababu tumekuja huku kumaliza ligi kwa salama na amani, hatutaki tupigane na sio kawaida yetu, no, sio sifa yetu kupigana. Lakini wanatulazimisha. Akiwa fair na sisi tunamaliza mpira fair tu. Lakini hawako fair marifari. Ushanifahamu? Kwa hiyo kitu kama hicho kinaumiza sana. Hali ya kambi ni ngumu. Tunastahimili kwa sababu tumeshiriki kwenye ligi, kwa hiyo tunataka tumalize kama tulivyoanza. Lakini uongo wanatuforce, yani wanalazimisha sababu anapigeni fanyeni hivi. Kwa hiyo hatutaki iwe hivyo, waweko fair. Kama hawawezi watuambie mapema tu. Ushanifahamu? Sisi tunataka tumalize mechi salama, lakini wao hawataki, wanalazimisha sasa pigeni pigeni. Mwisho wa siku inakuwa sio vizuri, tunavunja heshima ya timu yetu na hatutaki kiwe hicho kitu kuwepo hivyo. Kwa hiyo kama walengwa wanasikia, basi bwana sisi tunawaomba marefa wachezeshe fair. Kweli tunafungwa kila siku, lakini sio mechi ya kufungwa 4 hii. Ushanifahamu? Kama mlikuwepo mnaangalia mpira, sio mechi ya kufungwa goli 4. Ushanifahamu? Lakini penalty 2 kawapa. Alafu matatizo kibao kwa wanafanya marefa, ukiwaambia wako fair tu. Ndio maana mwisho wa siku tunapiga, tunatukana. Kwa hiyo hatutaki hivi vitu viendelee. Waweko fair, tumalize mechi salama usalimini yani.
Bila shaka wahusika ambao wanahusika juu ya mwendelezo mzima wa ligi kuu, ukiangalia katika kusimamia waamuzi wanafuatilia na wanasikia hichi ambacho nakiongea. Lakini tuje tuzungumzie kuhusiana na klabu tayari ndio hivyo imeshuka daraja. Labda mipango yenu, mikakati yenu kuweza labda kuhakikisha timu yenu inafanya mipango yote kuweza kujikwamua labda kurudi tena katika ligi kuu ya Zanzibar.
Mipango ipo, mipango tuna malengo makubwa ya kubakia mwakani, ya kuhakikisha mwakani tunarudi tena ligi kuu, kwa sababu ndo ligi pekee kwa Zanzibar kucheza.
Kumekuwa na taarifa kwamba kuna vilabu vya Pemba vimekuwa vikitoa malalamiko kwamba ikiwezekana ligi iweze kurudishwa katika mfumo wa zamani ambao tulizoea kwamba ligi inachezwa Pemba na huku Unguja, baadaye timu zinakutana timu nne. Labda hili unalizungumzia vipi ukiwa kama nahodha wa Chipukizi, ukiwa tayari pia ni muhanga wa klabu za Pemba?
Ikiwezekana kufanywa hivyo itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu tukija huku sio kama tunapoteza, hatupotezi, tunazidi kujifunza, lakini mwisho wa siku timu zetu bado kiuwezo zipo, yani uwezo hatuna uwezo kiufupi, kwa sababu tukija hapa siku mbili tatu unakuta wachezaji 10, 15 wameondoka.
Nikushukuru sana nahodha.
Okay, asante.
Naam, huyu alikuwa ni nahodha wa klabu ya Chipukizi ambayo ndio hivyo tayari imesha funga virago katika ligi kuu ya Zanzibar na hatimaye kuweza kushuka chini. Labda nikwambie sina la ziada, nilikuwa katika uwanja wa Mau A, mchezo wa mapema majira saa 8 kati ya KVZ dhidi ya Chipukizi. Mchezo huo umemalizika kwa mabao 4 kwa KVZ dhidi ya klabu hiyo kutoka pale kisiwani Pemba. Mimi ni Isaka Mohamed, nyuma kamera ni Mundhir Al-Khudhairi. Asante kwa